Nilikuwa nataka niseme kwamba na wazee wapo hapa kwamba kwenye mitandao kuna majibizano kati ya mashehe wa Kisuni na wa Kishia na inachukua sura mbaya. Mimi nasema hakuna kitu, hakuna ugomvi kati ya Waislamu wa madhehebu ya Shia na wale wa Sunni. Tumeishi miaka 500 hapa, hatujawahi kugombana hata siku moja. Tunatembeleana, tunashiriki kwenye harusi, tunazikana. Sasa hii jambo limeibuka ghafla sasa hivi. Kwa nini limeibuka ghafla? Mimi sielewi. Lakini Saidina Ali ametukana miaka 82 na ushehe, lakini hatuna ugomvi ambayo tumekuja kusema. Hizi fitna zinazopandikizwa ni kujaribu kuwagawa Waislamu. Nasema hizi fitna ni ugomvi. Sasa wameanza kumshambulia mufti. Ugomvi au wanamshambulia mufti sio kwa ajili amewakubali mashia, kwa ajili amewakataa mawahabi. Ndio ugomvi wenyewe ulipo. Kutukubali sisi tumekubalika miaka 100 tayari. Mwezi wa Ramadhani tunakuja tunafuturu pamoja. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa wapi? Sasa kwa ajili mufti aliwakataa, na sio mufti huu, mufti waliopita wote marehemu waliwakataa. Nakumbuka wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa mara ya kwanza watu waliswali hapa Jangwani wakati siku za kufuturu bado. Motisha, unakumbuka? Unaona? Kwa hiyo walianza kutoka siku nyingi, lakini mufti amekataa na wenzake walikataa. Mimi nawapongeza kwa ajili sisi Waislamu tungeanza kufuturu 27, 28, manake Mungu kasema angalia mwezi ufunge, utizame mwezi ufungue. Sasa wenzetu wanaanza kutafuta mwezi kutoka Saudia. Sisi tunayo ndugu zetu hapa, wako Zanzibar, wako Kenya, wako Uganda. Basi tunaangaliana hapa jirani, na mwezi kama upo utaonekana tu. Kwenye hii kanda hii yenyewe kuna watu karibu 200, milioni 200, atashindwa kuonekana mwezi. Kwa hiyo mimi nasema wasijaribu kutugawa, na mtakumbuka kwenye miaka sijui 7, 8 kulikuwa na hawa jamaa wameenda wapi? Waliingia kwenye pango kule Tanga na walitaka kuleta fujo, lakini serikali yetu na usalama wetu ulikuwa mkubwa, wakatolewa pale. Baadaye wakakaa kimya. Juzi juzi tukasikia tena kabla ya miaka 4 wameingia Rufiji, wakaanza kuua watu Rufiji kule na Kibiti, wanaua Waislamu wenzao. Sasa wewe, mtu anatoka msikitini, si anaenda kuabudu, sasa wewe unaenda kumpigaje? Unaona? Lakini bahati tena kwamba serikali tena hasa ya marehemu Magufuli wamefanya kazi ya ziada na kujaribu kuleta usalama na amani. Wale jamaa wakashindwa na wakina Mabeo wakaamua kuondoka zao kwenda Msumbiji. Sasa leo kila siku tunasoma Msumbiji, vijiji vinachomwa moto, watu wanauana. Kama usingekuwa uhodari wa Kamishna Sirro siku hiyo na Mheshimiwa Mabeo, basi ingekuwa maili 50 hapa na sisi tuko Dar es Salaam, tungeshindwa kuwa tunaishi kwa amani. Kwa hiyo nawapongeza, nataka serikali na vyombo vinavyohusika hasa BAKWATA wawe waangalifu sana. Sisi ni nchi mojawapo duniani na mojawapo labda moja wawili kwenye Afrika ambayo tuna usalama. Kwa hiyo tuendelee na usalama na amani ili tupate maendeleo. Mahala popote panapokuwa na machafuko hakuna maendeleo. Kama kutakuwa na machafuko, hata mimi siwezi kuja hapa kukaa na kuzungumza na wapinzani wangu au na mahasimu wangu.
Kwenda shule vile vile itakuwa shida, maana watu wote watakuwa na hofu kwamba nimpeleke mtoto kuna usalama, hakuna usalama. Kwa hiyo nahisi Watanzania wote tushikilie amani, vile vile tuache na upuzi huu kujaribu kuangalia huyu kamtukana huyu, huyu kamtukana. Hakuna mtu ambaye anawatukana masahaba. Kama Mtume na Saidina Ali wameweza kukaa na masahaba, sisi kwa nini tugombane? Inawezekana mtu mmoja wawili wamewatukana, lakini mtu mmoja wawili sio mashia wote. Kuna fitna vile vile inafanyika kule nje, watu wana Warabu sijui au Mairani wanaanza kuwatukana, lakini wao tuachie wao, inatuhusu nini sisi? Kila siku mtu huwa anaiga au analeta kitu kizuri, haleti kitu kibaya. Kwa hiyo kama wao wanataka kuleta fitna, naomba serikali iwe macho. Na hili tatizo limeanza kabla mwezi mmoja na nusu, wakati kulikuwa na maulidi pale Mkuranga. Alikuja shehe kutoka Kenya ambayo ndio walioanzisha kwamba nyinyi mnakumbatiaje mashia, alafu na mashehe wengine wamezungumza. Sasa sisi tumekaa kwa salama. Kenya tunajua kila siku kuna matatizo, kuna Al-Shabaab wanaleta vurugu. Sasa hiyo vurugu wanataka kuleta hapa. Mimi naomba serikali na vyombo vya usalama na mufti wawe wanaangalia kwamba shehe wa nje akija, kwanza wajue kwamba anataka kuzungumza nini. Kama anataka kuja kupandikiza mbegu ya chuki, basi asipewe ruhusa ya kufanya hivyo. Mwisho niseme kwamba ugomvi itapotokea ni kisingizio tu Shia na Sunni. Hao wote ambayo wanazungumza kwenye mtandao itikadi yao ni Wahabi, na nyinyi wote mnajua Wahabi ni aina gani. Lakini itapotokea fujo, kutakuwa sio salama kwa Waislamu na Wakristo vile vile wataanza kupata matatizo. Kenya hapa Alshababu hamfuati Shia kwenda kumua, anamtafuta Mkristo. Kuna siku tumeona kwamba kulikuwa na basi na kuja, basi wakasema kwamba haya Waislamu wakae upande moja, Wakristo wakae upande moja. Walitaka kuwaua Wakristo. Lakini Waislamu ambao ni watu wazuri, ni Sunni, tunawaheshimu, wakatokezea wakasema hamwe, kama mnataka kuua Wakristo basi mtatua sisi kwanza. Ndio wakashindwa kufanya jambo lolote. Lakini isipochukuliwa, Waswahili wanasema vita havina macho. Kwa hiyo tusije tukatumbukia kwenye matatizo ambayo hayana msingi. Mimi nasema nitaishia hapa, lakini nasema tuwe macho, na nyinyi waandishi wa habari vile vile mjue kwamba chanzo ni nini, ili muwafahamishe Watanzania hasa Waislamu wasije wakapotea na kuanza kuleta vurugu. Asanteni.
Sema ni mjumbe wa kamati ya nini?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, mwenyekiti wa wadhamini kamati ya maridhiano. Kamati ya maridhiano.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.